Iqra FM.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Hawa Hamisi. Tumepokea zawadi kutoka kwa dada yetu mkubwa Muislamu wenzetu. Tunashukuru, alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri katika somo hii makbul. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyotujalia afya tukawa tunapata kuendelea na Ramadhani. Sisi tulipokea zawadi ambayo ilitolewa na mtu kutoka mbali ambaye alitaka tuifikishe kama sadaka yake kwa kina mama, na tumetumia alasiri hii kuigawa kwa kina mama wote waliokuja kusali kipindi hiki cha alasiri. Naomba nimshukuru sana yule aliyetoa, Mwenyezi Mungu amlipe maradufu ya hiki alichotoa, na nimfikishie salamu kwamba akina mama waliopokea zawadi yake wamewashukuru sana na wanamwombea dua ya heri, na kwa kuwa mambo mengi ya heri yanafanywa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi aone yeye ameitafuta heri yake kwa binafsi yake. Ni katika mwendelezo tu wa kuwapa wale wenye uhitaji, ndio maana ametoa, na sadaka ni sadaka, basi amewaletea wale ambao wangeona wapate. Wamefurahi, wameshukuru sana na wanaendelea kumwombea dua kwa Allah. Toe rai kwa wale walio na uwezo wa kutoa chochote kwa wahitaji wafanye hivyo, na kwa mwezi huu wanapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tunatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Ummy Hamisi Nderiananga ambaye ni naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Tarehe 22 alipokuja hapa Mwanza na kushiriki iftari ya naibu waziri mkuu ndugu yetu Doto Mashaka Biteko ambaye alikuwa anawafuturisha watu wenye uhitaji, watu wenye ulemavu. Bi Ummy naibu waziri alinikabidhi, nilimueleza uhitaji wa huduma za afya, lakini pia swala zima la taulo za kike. Akaguswa na jambo lile na akanikabidhi takriban carton 10 kwa lengo kwamba zifike kwa walengwa, na kwa kuwa tulikuwa tuna ziara za kwenda kwenye baadhi ya misikiti na ikiwemo vijijini pia, tukachukua dhamana hiyo kwamba tutafikisha. Kwa hiyo na mimi nimekabidhi kwa mwenyekiti wetu wa Umoja wa Wanawake wa Kiislamu kwa maana JUAKITA mkoa, mama yetu RC mstaafu Mama Amina Masenza, na katibu wake Bi Zainab binti Haruna, na sekretari wa ofisi Biskitu Abubakar, Ambao wameanza kazi ya kugawa taulo hizo, na alhamdulillah rabbil alamin, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo tarehe 2 ya mwezi wa 4 tumeanza zoezi la kugawa taulo hizo, na inshallah tutapata fursa ya kwenda vijijini, tutaendelea kugawa zilizobakia. Kwa nitumie nafasi hii kumwombea Mungu na Mwenyezi Mungu aendelee kumhifadhi, aendelee kumlinda yeye, kazi yake, familia yake. Lakini kwa kazi kubwa hii aliyoifanya, tunamwombea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kiongozi akiwa imara mzuri, hata wale wasaidizi wake wanakuwa wazuri. Na ndipo sisi katika Uislamu tuna maneno yetu maarufu yanayosema, inawezekanaje kivuli kikanyooka wakati mti umepinda? Sasa mti ni Rais Dr. Samia, kwa kuwa yeye amenyooka na wasaidizi wake wote wamenyooka, ndio mama yetu Ummy Naliananga ameweza kutoa msaada huu. Mungu ambarikie na yeye ampe ziada pale alipotoa, Mungu amuongezee. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iqra FM.